الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله ويقيني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innaka mayitu wa innahum mayitun. Waislamu, kwanza niombe radhi kwa shekhe na nyinyi kwa sababu sintatumia muda mrefu, isipokuwa tu leo nilimwambia ndugu yangu, rafiki yangu, nitakuja kuswali hapa Kishki kwa ajili mnipatie dua, maana tarehe 25 nitasafiri na nahitaji dua yenu na chochote mawazo mliyokuwa nayo mnipe, kwa sababu nimealikwa Bujumbura, kuna mkutano mkubwa sana wa dini, na katika watu walioitwa katika Tanzania nimechaguliwa mimi, na mkutano ule si wa Kiislamu. Mkutano ule ni wa madhehebu mbalimbali, wa Pentecost, wa Lutheran, Baptist, wanakwenda kuiangalia ni dini gani bora katika ulimwengu. Kwa hiyo wameniomba na mimi nikawe msemaji wenu, mwakilishi wenu, na katika mkutano huo itabidi niulizwe maswali, na naomba dua katika maswali nitakayoulizwa, Mwenyezi Mungu ajalie niajibu kama inavyotakikana. Semeni amin. Sasa nimekuja kukuombeni dua. Waislamu, si umeona Ijumaa tulikuwa wengi, lakini tumebaki wachache. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Kwamba watu wanacheza na muda, kwamba mtakaaje msikitini mimi saa nzima? Nikae msikitini kwa ajili ya Mungu, kwa nini siende kwenye shughuli zangu? Lakini utamkuta mtu aliyekuja akakaa dakika 15 baada ya swala akaondoka, anakaa kwenye mpira dakika 90, saa moja na nusu. Maana yake nini? Muislamu huyo huyo aliyekuja msikitini kakaa robo saa akiangalia mechi 10, maana yake ametumia dakika 900. Maana yake Mungu anahesabu mtu huyu kaangalia mpira siku mbili bila malipo yoyote, alafu msikitini amekuja amekaa dakika 5. Inna lillahi. Ndugu zanguni, nikuombeni nyinyi mliekaa hapa, baada ya kumaliza na mimi mniombee dua. Yaani katika wahadhiri maarufu wa zamani mwaka 83 nimebaki mimi peke yangu, wengine wote Allah alishawaita akhera. Ngariba, Kawemba, Matata, Riko, Mbwana, Imani Petro, Omar Bashiri, Sheikh Kasim, yani wote wote nilioanza nao mimi, nimebaki mimi tu. Yani na mimi nikiondoka, manake nchi hii hamna DD, mtu wa comparative religion, mtu wa kuwatetea nyie katika imani yenu. Kwa hiyo nikaomba nije nipate dua, mniombee dua, na baada ya hapo nitarudi, alafu nitafanya safari nyingine. Kama nilivyokuja hapa siku moja nikawaambia kuna mji mmoja nimekwenda, kabla sijaanza kusema lolote watu wasema wewe si ndio tunakuona kwenye WhatsApp? Nikasema ndio mimi. Kwenye Facebook ndio mimi. Wewe ndio shehe? Nikamwambia ndio mimi. Unaweza kila kitu? Nikamwambia mengine siwezi. Sasa tunataka tukuulize swali, Mungu wenu anaweza kila kitu? Nikasema Mungu wetu Allah mengine hawezi kufanya. Watu wakatoa macho, inakuwaje? Nikasema Mungu hawezi kuwa na mtoto. Akateremsha aya akasema, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Mbona mnashindwa kumaliza? Kwa hiyo Allah hawezi kuwa na mtoto, impossible. Na ukisema Mungu ana mtoto, ukifa unakwenda motoni. Juzi kabla uchaguzi, kuna bwana mmoja alitamka akasema, Waislamu wote sijui tufanye hivi tumpigie huyu. Mimi nikaenda nikakanusha, akasema haiwezekani. Basi siku mbili wamenichora, wamenivisha msalaba kwenye Facebook kwamba mimi ni padiri. Hebu angalia, ni watu wa ajabu hao. Wamenivisha mimi shehe, bonge la msalaba linaning'inia huko. Alafu na mimi nikakomenti nikasema la, limenipendeza. Unajua kwa nini? Unajua mtu ukiwa hujui thamani ya mtu, kama alivyosema shehe, ukiwa hujui thamani ya mtume utafanya kila kitu. Lakini ukijua mtume ana thamani gani duniani, wallahi Waislamu nikwambieni, sisi kazi zetu tungezifanya muda mchache sana, alafu duniani kwa mambo ya akhera tungetumia muda mrefu. Kwa nini? Lakini fainali siku ya Kiyama ndio inakuwa fainali, kwamba popote ulipohudhuria, popote utaonyeshwa muda, popote ulipo utaonyeshwa muda, na ule muda mtu Allah atataka uutolee maelezo. Na muda huu ambao tunautumia hapa msikitini, siku ya Kiyama tutautolea maelezo. Mlikuwa wapi? Tumwambia Allah, kwanza tulifanya ibada kwa ajili yako, tukamsikiliza shekhe, ingawaje shekhe naye kasema eti nimevamia, eti hapa. Sijavamia shekhe. Mimi katika watu ninayewapenda Abdul Qadir nampenda sana. Siku hizi Kiswahili alhamdulillah anajua jua. Na mimi namuombea dua ajue zaidi, semeni inshallah. Katika watu ninayewapenda huyu bwana Kishki, kwa sababu huwezi kuwakuta sehemu nyingine pasipo dini, huwezi kuwakuta. Kama mimi pale, huwezi kunikuta kwenye mpira, huwezi kunikuta kwenye taarabu, wala huwezi kunikuta kwenye wapi. Huwezi. Haya, unikute mimi nifanye nini sasa? Haya ndio nimekufa roho pale sasa, nimekata roho, alafu naenda kumwambia nini Allah? Ulikuwa unaangalia nini mpira, alafu inakuwaje? Ulikuwa unaangalia nini taarabu, alafu inakuwaje? Sisi tuna sehemu zetu, na ndio maana watu wasiokuwa na akili wanatukana sana. Kuna wakati fulani walimtukana sana Kishki hii, wakamtukana kaka yake huyu, mimi ndio akaniburuza. Yani wanatukana bila sababu, hawajui umuhimu wa hawa wasomi. Wallahi mimi namfuatiliaga shekhe huyu, namfuatiliaga akiwa kwenye television nini, akianza tu mimi namfuatilia yale mambo yake, hadithi, bwana mtume kasemaje, muda huu tunaotumia, sijui nini, wewe bwana, kila kitu. Mimi shekhe simwezi, huyu shekhe ana elimu, lakini na yeye mimi vile vile haniwezi. Yeye vile vile mimi haniwezi, vile vile haniwezi. Na yeye anajua kwamba wapi haniwezi, anajua. Kwa hiyo tumegawana. Haniwezi. Pambana na kidume, anaambia kwa nini Mtume Muhammad alimuoa Bi Aisha ana miaka 6? Nikamwambia kwani wewe dada yako kinachokuuma kitu gani? Wewe Muhammad kaoa, kapewa na wazazi wake, wewe kinachokuuma kitu gani? Aya, shehe jibu hilo angetoa, asingetoa hilo. Angezunguka paka alete hadithi, sijui. Jamaa lenyewe hata hadithi halina mpango nao. Ile anakuja ovyo ovyo, naona kwenda naye hivyo hivyo. Hivyo hivyo unaenda naye. Juu kwa juu mnakatana huko huko. Sasa mimi naenda Burundi. Wakati Pierre Nkurunziza hajafa, kuna bwana mmoja hapa anajitaga mtume hapa. Akia Mungu tena kafika Burundi akasema, mimi nimekuja ni mtume kutoka Tanzania. Inna lillahi, eti si yule mtume wetu. Akia Mungu tena. Nyinyi mko hapa, kuna mambo yanaendelea huko hamjui. Na nyinyi siku ya kiyama ndio mtaonyesha kazi tunayoifanya. Haki ya Mungu tena. Sisi tunafanya kazi kubwa ndugu zangu, tuombeni dua. Haki ya Mungu. Sisi tumechukua majukumu yenu, tumechukua majukumu ya shekhe. Shekhe acha kufundisha madrasa, kuwafundisha vijana ama elimu na nini. Sisi kazi yetu kuwaingiza watu katika dini. Lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kuamrisha mema na kukataza maovu.
Nyewe mnakumbuka watu wa Tandika hapa toka zamani, viwanja vyetu vilikuwa Tandika, Temeke, wapi. Mimi baada ya kutoka jela, natoka jela nafika nyumbani naambiwa kuna sehemu moja kulikuwa na muadhara Temeke hapa Tandika. Basi nimetoka jela, nimebadilisha kanzu, nimekwenda kule. Nishatoka jela mimi. Kwa sababu nishazoea. Wewe unaweza kwenda jela? Nani anaweza kwenda jela? Mimi nishakaa jela 17. Nani anaweza? Jela wewe ukikaa jela mara mbili tu dini unaacha. Lakini mimi mwenzo nikikaa jela nanenepa, alhamdulillah. Nasilimisha umo masaa mtoweni atawamaliza, mimi niko nje. Yaani Mungu ndivyo alivyonipangia. Sasa wewe hata mimi ukinichola, ukinivisha msalaba, unanidharau, hauna maana yoyote. Haki ya Mungu, wallahi wa billah. Wallahi nataka nikwambie ninyi Waislamu, nyinyi mnaikaa hapa nyinyi. Allah ni shahidi. Kuna sehemu tulikwenda, nilikuwa mimi, nataka kumalizia, nilikuwa mimi, Marehemu Riko, Marehemu Mbwana na Yahaya. Tumeingia kijiji, hamna Muislamu hata mmoja. Hamna Muislamu hata huyo mmoja. Tukapiga dawa pale, watu wakasilimu, tukaondoka tukaenda sehemu moja inaitwa Bandundu. Nani kishafika Bandundu hapa? Anyoshe mkono. Bandundu. Wewe ndiye Bandundu ufanya nini? Bandundu iko Kongo. Unasafiri kwa treni Bandundu siku 7 kama treni ipo. Kwa gari siku 14, barabara hakuna. Tumefika huko tumekuta Waislamu 4, Waarabu wawili na Waswahili wawili. Tena hawa Waswahili wawili hawa walitaka kazi kwenye sheli. Wale Waarabu wakasema hatuwezi kukupeni kazi mpaka msilimu. Kwa hiyo Waarabu walikuwa Waislamu wawili peke yao. Bandundu. Huko wewe ufiki mpaka kiama kinakuja. Haki ya Mungu wewe. Bandundu. Tumeweka kambi pale wiki nzima, tumeingiza watu 980. 980. 900. Tulikuwa tunakata 100 100 tu. Shahadu, shahadu, an, an. Watu 100 wote tunaambia haya nini kina Abubakar. Tunachukua wengine shahadu, shahadu, an, an, kina Omar. Tunachukua wengine. Wengine mpaka wakagoma akasema sasa itakuwa fujo mtaani. Ndio tumetoka tunaenda sehemu tukavamiwa na wanajeshi, tumezungukwa hapa. Na mimi naye ni muoga kufa, wanajeshi wana mashine zile zinakwenda mpaka chini. Wallahi wa billahi, siku hiyo ndio nilijua Allah yupo kweli, anaweza akamsaidia. Haki ya Mungu tena. Allah anasema intansurullaha yansurukum. Siku ile Allah alitunusuru. Niko mimi, Sharifu, Riko, Yahaya. Tumeingia pori wala hatujui. Washatuzunguka. Nyinyi mmekuja kufanya nini hapa? Alafu wote tumevaa kanzu. Kasema sisi tumekuja kutalii Kongo kwa sababu tumesikia kuna wanajeshi. Mimi huyo kuna wanajeshi na wanajeshi wanataka dua ili wapande vyeo. Nimetokea hapo. Wewe unafanya mchezo unakufa, watakuua ukileta masiala. Ndio lilokuleteni. Nikamwambia na huyu mtoto, ambia huyu ndio anayeomba dua huyu. Msikilize. Sharifu akainua mikono akawaombea dua wale. Wallahi walituchukua akatupeleka hotelini tukakaa wiki nzima. Tumemaliza tumeenda Goma, tunafika Goma tu. Goma tu. Ile tunaanza muadhara, walikuwa kama 15 na wote wana bunduki wanajeshi. Akapanda mwanajeshi mmoja. Akasema nataka nimuulize swali Ustaz Mazinge. Nikapanda pale nikasema niulize kaka. Akasema mimi nianza kukusikia bado mdogo sana na niko hapa, mimi niko vitani. Swali na kuuliza, kuua ni halali au si halali? Yaani wao wanaua alafu wanakuuliza ni halali au si halali. Mimi nikasema ni halali. Ni halali kabisa, kama unaitafuta haki umedhulumiwa, ni halali kabisa. Wakasema bahati yenu. Walikuja walokole juzi hapa walisema si halali, tuliwaua wote. Haki ya Mungu, wallahi wa billah. Wote waliwapiga bunduki wakafa. Ndio maana leo nimekuja hapa mnipe dua, semeni insha Allah. Nipeni dua shehe wenu. Na vile vile shekhe, leo nitakuomba radhi kwa sababu nimeona vijana walikuwa wanapita hapa.
Wanapita hapa wanachangisha changisha. Kuna mtu mwingine kile kifuko kile cha kuwekea sadaka za msikiti wala hana mpango nacho. Msikiti huo umejengewa tayari, eh? Kwa hiyo ukija hapa unatawadha tu unaondoka. Unashindwa hata kutoa sadaka wewe, haki ya Mungu tena. Sadaka kwa ajili ya Allah. Yaani hiyo ni lazima, lazima utoe, yani kama unayo. Lazima utoe, kwa sababu hizi sadaka ndogo ndogo mnazoziona hizi, wallahi wa billahi zinawasaidia. Kuna watu wanasafisha msikiti, kuna watu wanaharibikiwa, kuna watu usione labda ukajua Sheikh Abdul Qadir labda ana hela sana, sijui ukaona mbona Sheikh Abdul Qadir yupo. Sheikh Abdul Qadir akitoa ni yeye binafsi, yeye na Mungu wake siku ya Kiyama. Sheikh Abdul Qadir ulifanya nini? Ambie ya Rabbi, wewe unajua nilifanya nini ya Rabbi, nilifanya kadhaa kadhaa kadhaa. Sheikh Mazinge ulifanya nini? Ambia Sheikh Allah, wewe unajua Rabbi, nimekwenda jela kadhaa kadhaa kadhaa. Mbona sehemu nyingine ukwenda? Naambia kuna matajiri ya Rabbi walininyima pesa nikashindwa kwenda kule na nini na nini. Mimi nakaa pembe, kazi inakuja kwako wewe. Wewe hapo sadaka, wewe unanitizama, nisikilize vizuri sasa hivi. Sadaka unampa nani kama Ijumaa hukuweza kutoa? Swali liko hapo. Sasa nikuombeni leo, tunataka nifanye dua na mimi vile vile nasafiri. Nataka nikuombeni na mimi leo, nyinyi Waislamu nyinyi nisikilizeni vizuri. Wallahi wa billahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna sehemu mimi nilikwenda nikamkuta jamaa mmoja, yule bwana maneno alioniambia sijaamini. Sijaamini. Nikamwambia sikiliza nikwambie, hakuna Muislamu yoyote atakayekwenda motoni isipokuwa yule atakayekataa. Ukikataa motoni utakwenda. Na ninataka nikwambie, kama sio sisi Waislamu, wallahi Mwenyezi Mungu asingeuteremsha Uislamu, kwa sababu ameuteremsha Uislamu alafu akatuumba sisi tuwe Waislamu. Na mwisho kabisa Mtume anamaliza, bado siku 81 aondoke duniani, imemteremkia aya hii. Aya huwa nikiisoma mimi inanilizaga sana. Inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Sadaqallahu alazim. Katika vitabu vyote vya duniani vya dini nilivyosoma, hakuna aya kama hii, hakuna, never. Anglikana hawana, Wakatoliki hawana, Baptisti hawana, Venzevoa, mnawajua Venzevoa? Kanisa la Venzevoa Tanzania hakuna. Kanisa la Venzevoa. Acha hawa Sabato hawa, acha. Kuna kanisa lingine liko Nairobi jipya hilo, kama alivyosema Sheikh hapa. Kazi yake wao ni kumtukana Bwana Mtume Muhammad. Ukimtukana sana ndio unapata mshahara mkubwa sana. Wallahi tena unamtukana mtu ameshaenda akhera, unamtukana mtu hujawahi kumuona, unamtukana mtu hujui kama huyu ndio muokozi wa siku ya Kiyama. Tumuombe Allah atunusuru na mabalaa, tuseme amin. Nataka niombe Waislamu tufanye dua. Baada ya kufanya dua, nataka niwaombe na mimi na Sheikh Abdul Qadir vile vile, nataka nimuombe shekhe wangu, ananipenda sana Sheikh Abdul Qadir sana, na yeye nafsini kwake anajua, na mimi nampenda sana na nafsi yangu inajua, kwa sababu ya mambo ya dini. Hivi nataka nikuulizie nyinyi Waislamu, semeni ule ukweli wenu, ukweli wenu. Mimi ningekuwa nacheza mpira kwa kazi nilikuwa nayo, sichezee Yanga au Simba sasa hivi? Semeni kweli. Ningekuwa nacheza Ulaya, nishasajiliwa zamani. Tatizo linaloniponza, nafanya kazi ya Allah. Basi sasa tunaomba tusaidiane kwenye hili. Tusaidiane kwenye hili, na baada ya kusaidiana na kwenye hili, basi tumuombe na Sheikh Abdul Qadir aongoze hiyo dua inshallah ya kuniombea, kwa sababu tarehe 25 nitaondoka, nitasafiri. Nikirudi nitakuja nikupeni taarifa, semeni inshallah. Nataka nikuleteni taarifa. Kuna mapadri wachungaji 85.
Naenda kuwahubiria mimi. Who is Allah? Who is Muhammad? Nani Allah, nani Muhammad? Haki ya Mungu. Anasema, so if you want to go to Jannah, you must fighting to the way of God. The Quran is the first and the last revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. If you can follow the Quran, you can go to hell. Yaani unapiga vitu alafu unaenda kwenye vitabu vya nyuma huko vya kina Habakuki. Hii koma mitadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya pus ala. Unawapiga kwanza kiharamaini, lugha ya Bwana Yesu. Hakuna anayejua hata mmoja pale isipokuwa mimi peke yangu. Kuna mchungaji mmoja nataka nimalize, alinikabidhi kanisa. Akaambia, Ustazi Mazinge wako hao. Wewe wahubirie tu, wakikubali nenda nao. Nikaambia wewe wanasikiliza, hawa mimi nitawasilimisha, nenda nao hao wameshashiba damu ya Yesu. Basi mimi nikamwambia shauri yako, nikaingia nikasema amani ya Bwana iwe kwenu. Wakakataa kuitika kwanza. Yohana 17:20. Yesu ameingia katikati akawaambia amani ya Mungu iwe kwenu. Nikamwambia kwa nini watoleni amani nyinyi hamtaki wakati ni amani ya Yesu? Mmoja akasema sema Bwana asifiwe. Nikamwambia lete aya, hamna. Basi nikaanza kuteremka bwana. Haki ya Mungu niliteremka. Nikasema Uislamu ni dini ya Allah. Mtu wa kwanza kwa Muislamu ni Adam, wa mwisho kabisa mtume wake ni Bwana Mtume Muhammad. Nikaanza kuwataja Adam, Hudun, Swalehe, Lut, Ibrahim, Ismail, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya. Nikateremka mpaka the last prophet from Allah, Bwana Mtume Muhammad. Nikaambia ukitaka kwenda motoni, peponi lazima ushike nguzo tano za Uislamu. Bila kushika nguzo tano za Uislamu basi wewe unakwenda motoni, kwa sababu Uislamu unasimama kwenye nguzo tano. Akasimama mchungaji mmoja akasemaje, unataka kutuambia Yesu alikuwa Muislamu? Nikamwambia ndio. Alienda Maka, kwa sababu nguzo ya mwisho ni kwenda Maka. Alikwenda Maka kuhiji ili tuweze kuamini. Nikasema kwenda Maka kuna sharti yake, huwezi kwenda Maka hivi hivi. Kama lipi? 7:20 Mathayo. Wakafungua kanisa zima. Yesu anasema ndege wana mapango, mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mimi Yesu sina hata pa kulala. Nikamwambia nyinyi mmesema Yesu anasemaje? Wote wakasema hana pa kulala. Nikamwambia asiyekuwa na pa kulala ni tajiri maskini? Wakasema ni maskini. Nikasema Yesu hakwenda Maka kwa sababu alikuwa maskini. Basi mtu wa kwanza kuja kutoa shahada yule mchungaji. Anasema na jina nataka nichague mwenyewe, nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia hamna jina la namna. Nikamwambia jina la namna hilo hamna. Kanisa tukalibadilisha, sasa hivi ni msikiti Kasese, Uganda. Amesilimu yeye, kapata mpiga kengele, mlisha mikate, waimba kwaya, paka wazee wa kanisa. Mpaka wazee wa kanisa. Wewe unanitisha msalaba mimi, inna lillahi. Nataka niombe dua inshallah. Sheikh Abdul Qadir, nikuombe Sheikh. Kabla ya kuomba dua, nikuombe kitu kimoja. Uniombee dua mimi, na mimi nitakuombea dua wewe. Mwenyezi Mungu akukinge na fitina na mabalaa wote. Na sisi Waislamu tuliyeswali hapa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Ijumaa ya leo iwe ni sababu ya Allah kutufutia madhambi yetu na kutusamea madhambi yetu. Na kabla ya kuomba dua Sheikh Abdul Qadir, nitaka niwaombe Waislamu waweze na wao kutawakal kwa Allah, wale ambao wataweza kusaidia safari yangu, kwa sababu nakwenda na gari yangu mimi, alafu dereva mwenyewe Abdul Qadir anaendesha, mimi dereva mwenyewe. Uniendeshe uniangushe, alafu naendesha mwenyewe. Haki ya Mungu tena.
Pumzika kidogo Sheikh Abdul Qadir. Pumzika kidogo alafu nikuombe. Nataka sasa niwaombeni Waislamu. Kwanza tufanye dua, alafu nataka nikuombeni ninyi mliokuwa hapa. Changieni na nyinyi. Changieni. Mimi nikifika kule nitawaambia tu, nitawaambia Waislamu. Haki ya Mungu, nitawaambia Waislamu nimekuja huku kwa sababu Waislamu walichangia safari. Na mimi lazima nikueleze kweli, wala sikuficheni, mimi sina mfadhili. Mwaka wa 37 nikiwa na shida na kuja kwenu. Sio shida hela kula, hela kula mimi ninayo. Shida kwenda kupigania dini ya Allah. Kuna mkutano nilifanya Diamond Jubilee. Haki ya Mungu pale kulipia ni milioni 4 ilikuwa. Nimemfuata mimi Kishki, ndugu yake, nikamwambia Kishki, sikiliza. Kuna watu wanafanya balaa na mtukana Mtume, nataka kuandaa mkutano pale Diamond Jubilee. Kishki akasema nenda, nenda, chukua, nenda kalipe. Alafu angalia mkutano ile umeingiza Waislamu Wakristo wengi sana kwenye Uislamu. Haki ya Mungu tena. Huyu huyu Kishki rafiki yangu, na Kishki ni muoga, huyo huyo. Huyo huyo. Sasa nataka nikuombeni ninyi nyote mliyekuwa hapa leo, nataomba mimi ndo nakuombeni. Hii hajanituma Abdul Qadir, hajanituma. Mimi ndo nimemuomba kwa sababu mimi ndo nina safari. Asante kaka yangu. Mwenyezi Mungu akupe afya. Mimi nataka nikuombeni. Msije hivyo hivyo, subiri shehe. Nataka tuende kwa makundi. Maana kuna watu humu mna hela. Kuna watu humu mna hela kabisa. Na nikitaja hela unajua benki una bei gani? Haki ya Mungu. Kila mtu hapa anajua benki ana bei gani. Sasa nataka nikupe taarifa. Hizo zilizokuwa benki sio zako. Sio zako. Chako ni kile ulichokila kiko tumboni. Haki ya Mungu. Allah anamwambia Mtume, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na hao wote wanayekufuata ni maiti. Alafu Allah anasema lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala mara, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Tunaendaje mmoja mmoja? Kila mtu siku ya kufa na ya kwake. Ulitoka tumboni uko uchi, siku ya kufa umevishwa nepi, siku ya kufa unashikwa sanda. Umetoka umetanguliza kichwa kwenye mwanandani unatanguliza kichwa. Umetoka utabebwa kwenye jeneza utabebwa. Unaingia kwenye mwanandani umetanguliza kichwa kama ulivyotoka kwenye tumbo la mama yako. Nataka niombe watu 15 kabla ya kufanya dua. Watu 15, una 10,000 yako. Wallahi ni changa kwa ajili ya Allah. Changa kwa ajili ya Allah. Nipate watu 15. Nataka niwaone vidume wa Allah. Alafu tukae chini tuombe dua. Nani wa kwanza, nani wa pili, nani wa tatu, nani wa nne? Mtu wa kwanza anatoka wapi? Simama, njoo, changia hii safari kwa sababu ina muhimu kwako. Mzee wangu nimekuona, mzee wangu mashallah, rangi ya Bwana Mtume Muhammad. Allah akupe nuru wewe na familia yako na jamaa zako inshallah. Shukrani. Takbiri. Mzee wangu amenipa 20,000. Mwenyezi Mungu akuongoze katika janna. Asante. Mwenyezi Mungu akuongoze katika janna. Nimepata watu wawili. Shekhe nimekuona watatu. Nipate watu 15. Alafu tuite wote, alafu tufanye dua inshallah. Kaka yangu nimekuona inshallah. Wanne. Enzi zetu zile za zamani kabisa zile. Watano anatoka wapi inshallah? Watano. Aya, una 5,000 yako, njoo. Njoo simama, tunataka tufanye dua. Shekhe atuombee dua hapa inshallah. Tuongezee ongezee ili safari yetu. Mwenyezi Mungu naye ajalie. Mwarabu nimekuona. Rangi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe usione umekaa hapa Ijumaa ukaona unapoteza muda. Kiama kitakuwa Ijumaa. Kaa msikitini. Asante. Kaa msikitini. 1 2 3 4 5 6. Nimepata watu 6. Kaka yangu nimekuona wa 7. Mwenyezi Mungu akujalie. Mwenyezi Mungu akujalie. Watu watandika Temeke mtusahau. Si tupo. Kuna wakati nilikwenda sehemu nikapiga dawa, ikapigwa kengele ghafla. Watu wanasema leo kuna misa, wakamwambia misa ya nini? Ikaanza kusoma misa, tunaomba dua Mazinge afe. Naambia afi mtu hapa. Nimekuona Mzenga. Nimekuona Mzenga. Alafu Mzenga hujazeeka. Mzenga ndugu yangu, rafiki yangu.
Mwenyezi Mungu akupe afya kaka yangu, akujaze neema wewe na jamaa zako inshallah, akupe wewe na familia yako pamoja na sisi tuliyekuwa hapa inshallah. Ndugu yangu nimekuona inshallah. Abdul Qadir, tukitoka hapa tunaenda ofisini na shida na wewe vile vile, wewe ndio utaenda kumaliza kila kitu. Abdul Qadir, wewe ndio unaenda kumalizia kila kitu kabisa. Sheikh Abdul Qadir, naam. Inshallah nilikuwa naomba sasa, una 5,000 simama. Una 5,000 yako, 2,000 njoo. Una 1,000 njoo. Simama haraka, simama haraka kabla umauti haujakuijia. Haki ya Mungu, umauti unakuja ghafla. Naenda kufanya kazi, tunaenda kufanya kazi ya Allah bwana. Simama, una 1,000, una 2,000, simama. Asante. Nimekuona kaka yangu, inshallah. Asante. Njoo, njoo, njoo. Asante. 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 Tuombe dua nchi yetu inshallah imepita kwenye janga kubwa. Asante kaka yangu, nimekuona.
Salama.
Alhamdulillah, nimekuona. Alafu 5,000 kaka, inshallah. Hivyo hivyo tunanyang'anyana, hivyo hivyo kidogo kidogo. Asante. Asante. Mashaallah, mashaallah. Watu watemeke hawa. Inshallah. Inshallah. Asante. Inshallah, shukran. Tarehe 25 unaondoka, 26, 27, 28, 29, 30. Siku 5. Tunamaliza, alafu inshallah nikirudi nitakuja nikupeni taarifa, semeni inshallah. Nyinyi mliobaki hapa sio nyinyi nafsi zenu. Allah ndio ametaka mbaki. Allah ndio kataka mbaki. Na mawazo ya watu wengi sasa hivi leo na kesho ni kwenye mpira wa Yanga na Simba. Anafikiria mpira. Mtu afikirii kiyama, anafikiria mpira wa Yanga na Simba. Unafikiria mpira wewe? Itakillah. Nataka nikuombeni inshallah. Sasa hivi tufanye dua. Shafanya dua inshallah. Corona hakuna, tupeane mikono. Shapeana mikono inshallah. Basi tutawanyike inshallah. Na mimi nashukuru sana Sheikh Abdul Qadir. Inshallah mimi nashukuru sana inshallah. Naomba tufanyie dua na mimi, na dua hii tutakayofanya iwe ya sisi sote tuliobaki hapa msikitini. Allah atujalie afya, atujalie uzima. Allah atujalie wenye biashara zetu, Mwenyezi Mungu atuongoze katika biashara zetu. Allah ajalie wenye familia zetu, Mwenyezi Mungu atuongozee wenye familia zetu. Allah awajalie ndugu, amjalie ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi Abdul Qadir na familia yake, Mwenyezi Mungu aipe afya pamoja na yeye pamoja na sisi, amuongoze katika njia iliyonyooka. Haya yanayoyafanya hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu amlipe yeye pamoja na sisi. Na sisi ambaye tunashiriki katika mambo yote ya kushiriki katika masomo na nini, basi tunakuomba Allah utuongoze katika sirata almustaqima. Na tunakuomba ya Rabbi, mwisho ya Rabbi tunakuomba utupe kauli thabiti na utupe mwisho mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Sheikh Abdul Qadir, naomba dua insha Allah Mwenyezi Mungu aweze kutufanyia wepesi katika safari yetu. Karibu Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، وتفرقنا تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع فينا مريضا إلا شفيته، ولا مهموما إلا فرجت عنه همه وغمه يا رب العالمين، ولا مديونا إلا قضيت عنه دينه، ولا مسافرا إلا سلمته ورددته إلى أهله سالما غانما يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا كلها، إن تيسير كل عسير عليك يسير. يظن الناس بنا خيرا وإن لشر الناس إن لم تعف عنا. نسألك في هذا اليوم الفضيل وفي هذا المسجد المبارك، اللهم كل من كان في هذا المسجد أو كل من يشاهد هذا المقطع مهموما أو مغموما فرج عنه همه وغمه يا رب العالمين. ومن كان منهم مسافرا اللهم سلمه في سفره وفي حله وفي ترحاله. اللهم إنا نسألك وأنت الله الغني ونحن الفقراء إليك، اللهم ارزقنا الإخلاص يا رب العالمين.
ارزقنا الإخلاص في العمل وفي كل شيء. اللهم ربنا لا تؤاخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفرنا ما لا يعلمون يا رب العالمين. اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اللهم اجعل تنزانيا بلدا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن ترحم والدينا ووالد والدينا وتغفر لهم وترحمهم ويا رب العالمين، وجازهم عنا يا رب العالمين خيرا. اللهم احفظنا وزوجاتنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وكل من له حق علينا وكل من عليه حق يا رب العالمين، من عين العائنين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين ومن الأمراض العضوية والروحية يا رب العالمين. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله نرقيكم والله يشفينا ويشفيكم من كل شيء يؤذينا ويؤذيكم من كل عين حاسد. الله يشفينا ويشفيكم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وإياكم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وإياكم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وإياكم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وإياكم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وإياكم. بسم الله بسم الله بسم الله، بعزة الله وقدرته، ومن شر ما تجدون وتحاذرون، ومن شر ما نجد ونحاذر. بسم الله بسم الله بسم الله، بعزة الله وقدرته، ومن شر ما تجدون وتحاذرون، ومن شر ما نجد ونحاذر. بسم الله بسم الله بسم الله، بعزة الله وقدرته، ومن شر ما تجدون وتحاذرون، ومن شر ما نجد ونحاذر. بسم الله بسم الله بسم الله، بعزة الله وقدرته، ومن شر ما تجدون وتحاذرون، ومن شر ما نجد ونحاذر. بسم الله بسم الله بسم الله، بعزة الله وقدرته، ومن شر ما تجدون وتحاذرون، ومن شر ما نجد ونحاذر. بسم الله بسم الله بسم الله، بعزة الله وقدرته، ومن شر ما تجدون وتحاذرون، ومن شر ما نجد ونحاذر. بسم الله بسم الله بسم الله، بعزة الله وقدرته، ومن شر ما تجدون وتحاذرون، ومن شر ما نجد ونحاذر. اللهم نسألك أنت الله الغني ونحن الفقراء إليك، وارزقنا رزقا حلالا طيبا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، كان في السماء فأنزله لنا، إن كان في الأرض فأخرجه لنا، إن كان بعيدا فقربه لنا، وإن كان قليلا فكثره لنا، وإن كان كثيرا فباركه لنا فيه يا رب العالمين. اللهم احفظنا بحفظك يا حفيظ، توفنا وأنت راض عنا، أمتنا على الإسلام وعلى التوحيد، واجنبنا بنينا أن نعبد الأصنام. نعوذ بك أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا. وخذ ثأرنا على من ظلمنا، خذ ثأرنا على من ظلمنا، خذ ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، لا تسلط علينا بذنوبك من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا رب العالمين، يا رب الأرباب. عبيدك على الباب ويسألونك من كل باب، إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين. إلى من تتركنا؟ إلى بعيد تجهمنا، أو إلى عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي الله، لكن عافيتك أوسع لنا من كل شيء. نعوذ بنور وجهك التي أضاءت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، من أن ينزل بنا غضبك أو يحل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين الذين يحاربون دينك وعبادك الصالحين. اللهم عليك بالسحرة والمشعوذين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اجمع ما شتتوا، شتت ما جمعوا، فك ما ربطوا، أظهر ما أخفوا، زين ما قبحوا، اجعل الدائرة عليهم يا رب العالمين. اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم شتت جموعهم، اللهم وفرق كلمتهم، سلط عليهم جندا من جنودك يا رب العالمين. اللهم أنت قلت في كتابك يا أعز من قائل: الله لطيف بعباده ونحن عبيدك، التف بنا وبهم يا رب العالمين. اللهم احفظ أخانا الشيخ مازينجي، اللهم احفظه يا رب العالمين، وبارك له في أهله وماله، اللهم وزده صحة وعافية وعلما وفقها يا رب العالمين. اللهم اجعله وإيانا جميعا في حفظه، اللهم اجعله يذهب إلى سفره واحفظه في حله وترحاله وفي ذهابه وإيابه يا رب العالمين. ونحن حفظنا بحفظك يا حفيظ. اللهم احفظ تنزانيا، اللهم احفظ تنزانيا، اللهم احفظ تنزانيا. غزر أمطارنا، رخص أسعارنا، ووفق حكامنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.